Naam, waligani yetu wa Fetty Media. Ehe, another time tunakutana hapa Fetty Media kwa ajili ya kuendelea kuhabarishana habari kede kede, habari kem kem kutoka sehemu mbalimbali ulimwenguni unakwenda kuzipata kupitia chaneli yako hii pendwa ya Fetty Media. Cha msingi tu ni wewe kuendelea kuwa na sisi siku zote ukitufuatilia ili upate kunyaka kila kitu ambacho tutakuwa tunakipandisha hapa Fetty Media. Ni jinsi gani utakuwa mtu wa kwanza kupata hizo habari? Basi ni wewe kusubscribe na kuturn on notification. Hii ni kwa wewe ambaye mtu umesubscribe huja turn on notification. So kumbuka kusubscribe na kuturn on notification. Wacha nitumie muda huu kukaribisha kwa wewe ambaye ni mpya kabisa, ambaye hujawahi kusubscribe wala kukutana na sisi huko nyuma. Nikukaribishe na nikuambie pia na wewe unatakiwa kusubscribe na kuturn on notification ili nawe usipitwe na lolote kutoka kwetu. Fanya hivyo utakuja kumshukuru baadaye. Lakini wacha nikwambie pia kwamba Fetty Media tuko na habari kem kem, habari tofauti tofauti unazozijua, umezisikia, haujazisikia, unakutana nazo hapa new kabisa, zikiwa ziko bado za moto. Sio unakuta na habari imelala kaa kiporo, imechacha, imechunda. Hapana, hapo unakutana na habari zile zilizokuwa hot kwa muda huo, zinazokuwa zina trend na make headlines na nini. So cha msingi ni kuwa sambamba na sisi mpaka tamati, ili mradi upate kupata habari iliyoshiba kabisa. Tuko na habari za michezo, burudani, entertainment, siasa. Lakini bila kusahau kitu ambacho kilikuwa kimetambulisha sisi kama Fetty Media, mikasa utakutana nayo hapa barabara. Make sure unaipitia nayo mikasa, sababu inakuwa na madini mengi sana, and I just don't want you to miss it, kwa sababu kuna vitu vingi ndani yake. Nenda ka view even a little bit tu, utapata kitu fulani kutoka katika hiyo mikasa ambayo baadhi ya watu wamekutana nayo, wamepitia. Basi moja kwa moja unakwenda kuipata na wewe kutoka huku kwetu Fetty Media. Nisikulie muda wako mwingi sana. Wacha nikwambie kwa siku ya leo ndugu yangu, nimekusogezeni habari kubwa ambayo kutoka huko nchini naweza kasema USA ndogo, lakini ile ni SA, I mean South Africa. Umeona nchi fulani iliyoko Afrika yenye utajiri mkubwa, yenye vitu vizuri kabisa. That's why we call South. Kwanza iko South mwa Afrika, na vile vile kwamba ni nchi ambayo bado kama kautawala fulani ka kizungu kapo kapo, kutokana na the way nchi ilivyo, watu wake wamemix na nini na watu wa huko, kwa sababu ni nchi ambayo naona kama inaruhusu masuala ya uraia pacha. Hiyo ni kwa akili yangu tu na kutokana na nilivyopima hapa na pale, nikaona okay, this country maybe wanakuwa hawana shida katika uraia pacha. By the way, ni swala zima ambalo linamhusu mwanadada Zari the Boss Lady. Ni mwanadada huyu mwenye asili ya Uganda, lakini ni mwanadada ambaye amepata jina kubwa baada ya kukanyaga South Africa, kujihusisha na masuala ya biashara hapa na pale. The end of the time akajitafuta akajipata, mwisho wa siku akaja kuwa ni official raia wa South Africa. So tunaona ni mwanadada ambaye amepambana sana kutoka Uganda mpaka South Africa, yani kuna mali ndefu sana, long miles ziko hapo kutoka Uganda mpaka South ya Africa. Kama ujuavyo bwana, mwanadada huyu kwa sasa ana trend sana kuhusiana na sakata lake la kuachana na mumewe halali kabisa waliofunga ndoa ya Kiislamu, na si mwingine hapa ninamzungumzia kijana mwenzetu, ndugu yetu, mdogo wetu Shakib, baada ya kuondoka South Africa na kuweza kurudi Uganda. Na tuliona muondoko wake ulivyokuwa ni muondoko wa ugomvi, kwamba alikuwa amegombana na mke wake ambaye ni Zari the Boss Lady baada ya vitu fulani hivi. And if you remember, kipindi ambacho amegombana watu hao ni kipindi ambacho pia kwa upande wa TZ bara huku tuliona Zuchu na Diamond pia walikuwa hawako sawa. All in all ni kuhusiana na ile clip ambayo ilikuwa imezunguka huko wakionyesha wawili kati ya ndugu yetu Zari the Boss Lady pamoja na Diamond Platnumz wakiwa katika movement fulani. So vitu ambavyo vinaonekana kwa watu hao wawili Zuchu na Shakib havikuwapendeza, maybe ndio ikawa ni source ya ugomvi wa hata Zari na Shakib. So tulikuwa tumeona ndugu yetu alikuwa amesomba kila kitu, viatu, manguo, kajaza kila kitu na kurudi kwao Uganda. Na baada ya kufika Uganda tu tukaona kuna blog kubwa inaendeshwa na dada wa taifa aliyeko Marekani, anazungumzia Mange Kimambi, ikapata wasaa mzuri kabisa.
Wa kufanya naye interview na akapata kufunguka Shakibu humo ndani kuhusiana na vitu vyote ambavyo alikuwa anafanyiwa na Zari the Boss Lady, sijui za live na vile mambo mengi kiufupi ambayo alikuwa anafanyiwa na Zari the Boss Lady. Na kwa haraka haraka tukapata habari kwamba alilipwa ili mradi apate kufunga kile ambacho kimemtoa South Africa na kumpeleka Uganda. So alikuwa amelipwa takriban dola 1,000, heki Tanzania kama milioni kama zake hivi 2.5 au sijui milioni ngapi huko. Wataalamu wa rate ya leo watakuwa wanaelewa kwa moja au nyingine. So ni jambo ambalo lilikuwa limeibua hisia kwa watu wengi sana, na a lot of people walikuwa wamefurahishwa. Wamefurahishwa na jambo hilo la Bibi Zari kuachika kwa mara nyingine au kuachika katika ndoa hiyo ya kijana ambaye anaonekana ni kijana ambaye amezidiwa umri mrefu tu na Bibi Zari, kwa sababu ukiangalia Zari na Diamond Platnumz walikuwa wamepishana almost miaka kama sio mitano saba hivi, na something walikuwa wamepishana, lakini kwa Shakib ni kijana ambaye still ni young, young boy, yani kijana ambaye sasa hivi maybe anaweza akawa kwenye 20, kama sio 20, kwenye 30, 32 au vitu kama hivyo, than ndugu yetu huyu the Boss Lady ni mtu ambaye kama mwenye miaka 50 hivi, kama sio 50, 40 na hivi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vikaonekana kwa upande wao watu fulani hawakupendezewa navyo kwamba kwani sasa anakuwa na kijana mdogo yuko. Watu wakampa kongole sana, yani wakampongeza sana ndugu yetu huyu Shakib kwa kuachana na ambaye watu walikuwa wanatumia jina nyingine kama Jimama na nini hivyo na hivyo. Lakini the end of the time tunakuja kukutana kwamba katika Insta story ya wawili hao, sana sana ya Shakib mume mwenyewe mwenye mke wake halali, mwenye mke mashallah akapendeza, shape nzuri kabisa, mke mwenye pesa zake, mke mwenye maisha yake. Tukaona katika Insta story ya Shakib wakiwa wote katika kuhiji huko Saudi Arabia, wakiwa pamoja wamevalia nguo fulani za heshima na mahadili, nguo za Kiislamu. Huyu kavaa juba, mwingine amevaa kanzu. Ni vitu fulani ambavyo vinaashiria kwamba wako pamoja na wamerudiana kwa ukubwa kabisa, kwa spidi iliyoje, kwa sababu tunaona tunaelekea katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunaona so hawa wawili wameona okay, katika kuelekea katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, wacha tukahiji kwanza, ili mradi tupate kupokea mwezi tukiwa tumetakasika. So tumeona wawili hao wakiwa wako pamoja, na moja kwa moja inaonekana wawili hao sasa wako wamerudiana. Kuna baadhi ya watu wanakuambia hapana, hizo issue ni last year kwamba walikwenda huko huko kuhiji na nini, lakini if ni last year, kwa nini waziweke Insta story kwa mwezi huu na kipindi hiki ambacho walikuwa wameachana? So moja kwa moja ina connect kwamba wako pamoja tena katika penzi lao zito. So vipi kwa wale watu ambao walikuwa wamefurahishwa na kuachana kwa watu hawa wawili kati ya Bibi Zari the Boss Lady pamoja na Shakib, wako katika hali gani sasa hivi? Vipi kwa mwanadada Mange Kimambi baada ya kulipa dola 1,000 kwa ajili ya kupata tu udaku wa Shakib, ambao walikuwa amefunguka, ambao walikuwa wamekutana nao huko South Africa, na vipi like it was like a business kwa yeye Shakib. Ashajua kwamba wabongo au Waafrika wanapenda sana masuala ya anapenda masuala fulani fulani hivi ya udaku udaku, umeona? So ni vitu ambavyo akawa ametumia advantage.